Na nilienda kuonana naye kwa makusudi. Nilijua lazima atakwambia. Na kwa imani yangu naelewa kabisa baada ya kukwambia kila kitu kwamba nilienda kwake na niliongea naye, mtaachana. Si ndio mume wangu? Yaani kwa kuwa leo umetaka tuzungumze, tuongee, basi najua utaniambia ukweli. Ninachotaka kusikia ni kwamba mmeachana, mmeishi hapa.
Kuna kitu kimoja ambacho wife sasa naona haina haja tena kuweza kuficha kwa sababu tayari hivi vitu vimeshakuwa very clear. Nafikiri ni muda mwafaka sasa, you have to understand everything. Mati ni mjamzito.
Mapenzi yetu yamezimika, manyanya, manyanya naumia sana.
Mati ni mjamzito. Kwa mara ya kwanza Vai anasikia. Acha tu kusikia, anaambiwa moja kwa moja na Manyanya. Sasa hapo je, itakuwaje? Lakini kumbuka tayari Manyanya ameshamnunulia nyumba Mati waishi na wale ndugu zake, na ndio maana walikuwa wanachagua vyumba na kuweza kusafisha vyumba mbalimbali. Cha muhimu zaidi, usiondoke, nitakujuza ni kipi kinaenda kutokea. Hakikisha tu unabonyeza neno subscribe. Lakini kabla ya yote, nitangulize pole kwa wapenzi waliokuwa wanampenda Mati. Kama ulivyoona, taarifa rasmi ni kwamba mwigizaji aliyechukua uhusika wa Mati kutokana na masuala ya uongozi, nafasi yake imechukuliwa na mhusika mwingine. Kwa upande wako, umezipokeaje taarifa hizi? Tujuze maoni yako hapo kwenye komenti, ushauri wako ni upi? Lakini kabla hujatoa maoni, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili ujumbe wako uweze kutufikia vizuri na sisi tuweze kufanyia kazi. Kama ulimkubali Mati wa zamani na ulimfurahia, basi naomba uweze kunijuza kwenye comment hapo chini, lakini usisahau kusubscribe na kuweza kuonyesha upendo wako kubonyeza neno like, bila kusahau kubonyeza neno subscribe. Wakati huo turejee, Amani amekuwa changamoto sana. Lengo la kujifanya mgonjwa ni ili Cindy aje. Sasa je, Cindy atakubali kuweza kubaki pale kwa Amani kwa sasa hivi? Kwa sababu tumeona ni visa vingi sana ameweza kumfanyia na kila kisa alichokuwa anamfanyia aliweza kumuomba msamaha. Lakini kwa sasa hivi naona kama Cindy ameamua aweze kujitafutia yeye mwenyewe sehemu ya kuishi na aweze kujipambania. Lakini Cindy tunakumbuka ni mtu ambaye mwenye moyo wa huruma. Je, kwa upande wako wewe ukipata nafasi ya kuweza kumshauri, je, unaona ni kitu gani ambacho unaweza kumshauri na kuweza kumwambia kitu cha msingi kwa upande wa Amani? Kwa sababu Amani amekuwa ni mwanaume ambaye haeleweki eleweki. Imagine kwa vitu ambavyo aliweza kumfanyia na Cindy kuamua moja kwa moja kuweza kuondoka ni kitu ambacho kilimuumiza sana, na yeye aliweza kuamua kuondoka kwa sababu alijua hali anayopitia pale ilikuwa ni mbaya sana. Sasa ni wakati ambao anamuita tena Amani na kumuomba msamaha vile vile, na sasa hivi ameamua aweze kulia kwa machozi mazito na makali zaidi. Sasa je, itakuwaje? Je, Cindy atabaki? Lakini kujua tu kwamba Cindy ni mtu ambaye ana moyo wa huruma na kusema kweli anampenda Amani vibaya sana, anampenda sana sana, anakwenda kubaki. Lakini leo kesho kesho kutwa yanakuja kutokea yale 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 yanakuja kutokea. Lengo la hii sini ni kwamba kuna watu ambao wanapenda kweli kweli na hata kama itokeeje lazima warejee pale pale. Lakini kwa wewe ukipata nafasi ya kuweza kumshauri, na je ingekuwa ni wewe, je ungeweza kuvumilia hiki kitu? Lakini tutoke huko tuje katika upande wa Manyanya, sehemu ambapo ni sehemu kubwa sana. Kuna issue ambazo zinaendelea sana sasa hivi. Nikujuze tu kwamba tunakwenda kukamilisha episode hii, tunaenda kukamilisha kwamba tutakwenda kukamilisha season hii, tuletea season mpya au tuweze kuleta season mpya au tuweze kuiendeleza hii katika season 2. Sasa kabla sija kujuza au kukupatia taarifa kuhusiana na season mpya, naomba niweze kuongea machache tu, hasa tukiweza kuzungumza je kuhusiana na huyu Vai ambaye ameweza kuzipokea taarifa rasmi za kwamba Manyanya ana mke mwingine, yani amempata Mati, yani ameweza kupewa taarifa rasmi na kuthibitishiwa kwamba kile kitu ambacho amekuwa akikisikia ni cha ukweli, yani ni cha uhakika kabisa, ni ukweli wote, hakuna kitu ambacho ni cha kupingwa pale. Kwa hivyo kwa sasa hivi moja kwa moja tunajua kabisa hiki kitu kinachoendelea ni kwamba Tayari Vai anajua ukweli wote hivyo. Sasa wakati anajua ukweli wote, pia anaambiwa kwamba ana ujauzito. Ikumbuke kuwa wameweza kuishi na Manyanya muda mrefu sana, hawajawahi kupata mtoto. Na sio kwamba wao hawafanyi, labda ni kaka na dada, ni watu ambao wanaishi na ni mke na mume halali kabisa. Kwa hivyo moja kwa moja huenda mmoja wapo hapo ana shida. Hiyo kitu ambayo inasababisha rasmi washindwe kuweza kupata mtoto. Sasa kama Manyanya ameweza kupata mtoto kwa Mati, moja kwa moja Vai atakuwa na shida hasa katika upande wa kuweza kupata mtoto. Hasa hapa inakuja shida kubwa sana, kiasi cha kwamba Vai sasa anaamua aweze kuondoka, kwa sababu hadi sasa je, ataongea nini? Kwa sababu kama unavyojua yeye ni mwanamke ambaye hana mtoto, lakini kuna mtu ambaye ana mtoto. Na ndio maana Manyanya alivyoambiwa kwamba kitu ambacho kinachotakiwa kusikika pale, yani kauli ambayo inahitajika iweze kusikika pale ni kauli tu ya kwamba mmeachana tu basi. Hicho kitu kilimuumiza, na ndio maana akaamua aweze kumwambia kwamba ana mtoto kwa sasa hivi. Na lengo la kumwambia ana mtoto ili kusudi Vai aweze kujifikiria kwa sasa kwamba je, kwa sasa hivi nafasi yake ipo wapi? Nafasi yake ipo kama kawaida. Lakini kumbuke wakati huo Manyanya kashaamua kufanya maamuzi sasa, ameamua aweze kutengeneza kama nyumba ndogo, na ndio maana ameamua aweze kumpangisha nyumba nyingine, na wale rafiki zake pia wameamua waweze kuishi naye. Na ndio maana ulipata kuona kwamba wapo katika nyumba mpya wanachagua vyumba. Ndio maana kila mtu anachagua chumba chake. Yule kaka dada mkubwa yeye kaamua apate chumba cha karibu, yule dada mdogo analalamika. Lakini kumbuka mama ule mjengo ni Mati, na ndio maana aliwaambia kwamba hataki fujo, hataki wamsumbue, yupo na mgeni, hataki shida, kwa sababu nyumba tayari imekuwa ni ya kwake. Kwa hivyo nikujuze tu ni kwamba hadi hivi sasa nafasi naweza nikasema kwamba nafasi ya Vai ni nafasi ambayo kwa sasa inakwenda kupotea kabisa na imeisha kabisa, na sasa atakwenda kuondoka kwa sababu hadi hivi sasa Manyanya kashaamua kufanya maamuzi rasmi kama mwanaume kwamba sasa anakwenda kuishi na Mati, kwa sababu ni mwanamke ambaye anampenda sana. Na kama ulivyoona alisema kabisa kwamba kwa sasa hivi anajiona kama anazaliwa upya, anazaliwa mpya, maneno ambayo ukijaribu kuyafikiria kiuhalisia hapo utagundua kitu kweli kweli. Sasa tuje katika upande mwingine wa upande wa Mudi. Mudi ni mtu ambaye kwa sasa tutakwenda kumpoteza kwa sababu hadi hivi sasa anazidi kufanyia matibabu, na isitoshe kwamba mama yake ndio kwanza akaelekea kijijini kuweza walau kuuza hata kiwanja. Lakini wakati huo huduma yake ni kubwa. Lakini niwakwambie tu kwamba dokta anashindwa kuwaficha, ananiambia huduma zinazidi kuongezeka wamchukue, lakini hali yake kwa sasa hawezi akapona. Hali yake ni mbaya sana. Hali yake ni mbaya sana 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 kweli kweli. Yaani kwa sasa hali yake ni mbaya. Sasa na imani kuwa unaipenda na kuifurahia tamthilia hii, nikwambie tu hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia wakati huo tukijiandaa kuweza kutazama episode mpya, tusikilize mlio wa biti, ila bonyeza neno subscribe kuweza kupata au kuweza kusubiria episode mpya iweze kutokea. Na mimi nitaweza kupatia updates mbalimbali na kuweza kujuza kile kinachoendelea hasa katika yale matukio ambayo tunapata nafasi ya kuweza kuyaona hasa katika hizi episode ambazo zinazofuata mara baada ya kumkosa Mati wa zamani, sasa tupo na Mati mpya. Kwa hivyo hiki kitu kinakwenda kuwa cha kitofauti zaidi, na huyu anakwenda kuchukua uhusika mzuri na atafanya vizuri zaidi.